Kutokana na ukubwa unachokiongoza, nenda mbele za Mungu ukamwambie Mungu, nyuma yangu kuna taasisi. Kuna siku nilijaribu kuwatetea watu wakaniumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema unataka utuue kama ulivyomuua yule wa jana. Watu ni wabishi, hao ambao ninawaongoza ni wabishi, wanataka kuelezwa Mungu ni Mungu gani. Kwa hiyo nitajie jina lako. Akamwambia nenda akawaambie niko ambaye niko. Alafu chukua mkono wako ingiza ndani. Alipotoa akaona ukoma, alipoingiza tena mkono umepona. Maana yake akamwambia madhabahu ambayo unaiona mahali hapa ina uwezo wa kuponya kwa jina la Yesu. Madhabahu unayoiona ina uwezo wa kuondoa ukoma. Kwa hiyo nenda kwa wana wa Israeli, in case kuna mtu anaumwa nitamponya. Akasema bado hii verification haitoshi. Any other verification? Akaambia chukua fimbo tupa chini. Biblia inasema Musa alikimbia. Musa alipoona fimbo imegeuka kuwa nyoka akaokoa uhai wake. Akakimbia akarudi baadaye. Aliporudi akakuta nyoka yake inamsubiri, akainyosha ikarudi kuwa fimbo. Akasema huyu Mungu kweli Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla haujayasaini madhabahu ikusaidie, iverify madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kwenda kwenye madhabahu inaongozwa na fallen angel, mtu wa Mungu. Hiyo madhabahu iko chini ya malaika wa shetani, alafu ikakujibu maombi yako vizuri, haimaanishi hiyo maombi hayatajibiwa. Nisikilize, shetani anajibu maombi with the condition of instruction. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri wanaosali kwenye makanisa ya mashetani hawapati. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nitatafuta ile sura nitaikumbuka. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaongelea kuhusu meli yenye picha ya mapacha wawili waliogeukiana huku na huku. Nadhani mmeshawahi kuona nguo ya watu wamegeukiana migongo huku na huku. Ile ni dini. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani inaitwa kapaa, kitu kama hicho. Ile ni dini, na ile dini hasali maskini mule ndani. Ni kanisa na hawasali maskini mule ndani. Wanasali watu ambao wameinuka mno, lakini roho aliye nyuma ni nani? Ndiye ambaye anaongoza ibadani. Mkija hamjuani, mnaondoa nguo, mnageukiana migongo. Ni makanisa yako. Wanasali kama walivyozaliwa. Ninachotaka ujue mtakatifu kwamba kuna roho inaitwa roho iliyo ndani ya madhabahu na roho iliyo nyuma ya madhabahu. Roho iliyo nyuma ya madhabahu ni Roho Mtakatifu ambaye amekuwa assigned kwa ajili ya madhabahu fulani, kuachilia portion ya hizo madhabahu. Alafu watu wanainuliwa mule mule ndani ya madhabahu, wanakuwa wanaiombea, wakiombea madhabahu, roho wa ile madhabahu anazidi kuwa na nguvu ya kuwajibu. Madhabahu zetu hazina nguvu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zina nguvu kutokana na dhabihu iliyo nyuma ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nisikilize mtakatifu. Natoa mfano, labda wewe ni mtu ambaye unatoka kwenye kabila ambazo ukiwa unaondoka nyumbani, mwishoni mwa kuondoka nyumbani unaenda kumwaga pombe juu ya kaburi. Ukishamwaga pombe, ukirudi mjini unafanikiwa sana kwenye kazi. Sasa madhabahu ya pombe iliyopo labda kaskazini na madhabahu ya pombe iliyopo hapo Mlimani City, Bwana Yesu asifiwe, hazikinzani. Kwa hiyo zisipokinzana hizo madhabahu, kinachotokea ni kwamba ukinunua pombe ukiwa mlimani haidhuru ile madhabahu kule, kwa hiyo hakuna shida. Ndio maana unashangaa baa wanakaa watu wenye potential kweli kweli, watu ambao wana vitu ambavyo labda kanisa inahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani watu hao ni wagumu sana kwenda, kwambia kesho niamshe nitaenda, kesho asubuhi namkuta kalala kama kazimia, hataki kuamka kwa sababu madhabahu ya nyumbani inakinzana na sehemu ambapo atatoa toleo lake, alafu toleo litakapotoka roho ya ile madhabahu itaanza kumfuatilia yule mtu. Ikigundua amehusiana na madhabahu fulani ya pombe, zitaanza kushindana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Biashara yako inatakiwa kuwa madhabahu. Sijui kama unajua hilo. Biashara yako inatakiwa kuwa madhabahu. Ukawaambia watu kwamba mimi nina uwezo wa kutengeneza covenant. Kwa hiyo kwenye biashara hii ninatamka millionaires will visit my business. Millionaires will buy from my business. Na jinsi unavyoiweka hiyo biashara yako, unaiweka kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Unaiweka biashara yako kiukuu, ukijua kabisa this is a powerful business. This business is an altar. Ni sehemu ambayo mimi na interact na Mungu. Nikikaa hapa naomba kuliko ninavyoomba nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sehemu ukiitengeneza ukiwa unaomba kila siku kunatokea concentration pale.
Ukikaa ukiwa unaomba pale pale unasikia uwepo. Ukihama kidogo, ukisogea ni kama umehamisha madhabahu. Kanisa linaeleweka? Ninaeleweka kanisa? Naomba malaika wako ambaye umeanza naye safari kwenye hii madhabahu akawe active sana kwa jina la Yesu. Ninaomba malaika wako akawe active sana kwa jina la Yesu. Musa anaanza huduma na Mungu anamwambia, nimetuma malaika mbele yako na atakuongoza katika njia. Jichunge usimtie kisirani. Mungu alikuwa anaona mbele ya Haruni anapoenda kutengeneza madhabahu ya ndama. Ninatamka malaika Mungu aliyemkusudia kwenye maisha yako atakupigania na atavunja madhabahu ya kuzimu inayoshindana na wewe. Malaika Mungu aliyemkusudia kwenye maisha yako ataongozana na wewe na atakufikisha unapotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Ishmaeli alipokuwa anakaribia kufa, Mungu alituma malaika akamwambia, nenda kwa yule mtoto, kwa sababu ni mtoto wa Ibrahim na mimi na agano na Ibrahim, mwambie huyo mtoto atakuwa taifa kubwa, mbariki, lakini mwambie arudi nyumbani kwao akafanye sahihi. Maana yake Mungu akitaka kukuinua, kuna super being anaituma kwako wewe human being ili uinuke, na anapoituma inatafuta point of contact inaitwa altar. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mtu amekuja kwenye madhabahu ya ada leo, dhumuni ni Mungu amekuleta ili ukutane na malaika wako. Ninaomba sasa malaika wako akapate gate pass akafikie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaomba baraka yako ikapate gate pass katika ulimwengu wa roho ikakufikie kwa jina la Yesu. Kila ambapo utakuwa unashindwa, Mungu akakukumbushe kwamba hapo unaelekea dhambini, amka. Hapo unaelekea dhambini, acha. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Injili inaeleweka. Kuna kumwabudu Mungu bure na kuna kumwabudu Mungu kwa faida. Kuna kumwabudu Mungu bure na kuna kumwabudu Mungu kwa faida. Kinachoamua ni taratibu zilizowekwa kikanuni zinazotakiwa kufuata na moyo wako ama na mwabudu. Kuna kumwabudu Mungu bure na kuna kumwabudu Mungu kwa faida. Nenda kitabu cha Marko. Nenda kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Usisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua kichwa chako nipungie mkono. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna wanaomwabudu Mungu bure, maana yake kuna watu wanamwabudu Mungu kwa faida. Sasa niko hapa ili kufanya matengenezo na wewe mtu wa Mungu, ili ukitoka hapa usio umemwabudu Mungu bure. Moja ya vitu vinavyosababisha mtu amwabudu Mungu bure ni kinyongo. Moja ya vitu vinavyosababisha mtu kuabudu bure ni content ya moyo wake. Content ya moyo, moyo wako umebeba nini wakati wa ibada, ndio inayosababisha ibada kuwa bure ama ibada kuwa na faida. Kwa hiyo ninatamani usitoke kwenye ibada ya leo bure. Wewe jipime katika maombi ambayo unaomba, maombi ambayo yanafanya nguvu za Mungu zikae muda mrefu moyoni ni maombi ya toba. Kwa hiyo unapobeba kinyongo ndani ya moyo wako, unapobeba hasira, tulia mbele za Mungu, omba toba. Juzi niliweka status, sijui kwa nini niliweka vile, nikasema mlango wa adui kwenye moyo wa mwanamke ni maumivu. Bwana Yesu apewe sifa. Mlango pia wa adui hata kwa mwanaume ni maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukiumia alafu ukakosa cha kufanya, ukapata kampani ya watu wawili ambao wanakusaidia kulipa kisasi, wakamwambia sasa tutengeneze namna ya kulipa kisasi. Utajikuta umeingia kwenye kisasi wakati hukupanga kulipa kisasi, na shetani akakutumia akakutoa wewe kwenye nafasi, akamtoa yule pia kwenye nafasi. Wewe angalia wapenzi ambao wamechomana moto, ni kwamba ndio mapenzi yalichipuka baada ya pale. Huyu kateketea kawa majivu, huyu kawa mfungwa wa kifungo cha maisha. Tumesikia kesi kama hizo kwamba kampenda kamfumania, kwa hiyo kachukua moto kafunga nyumba kampiga moto ule ndani, hakufanikiwa. Baada ya hapo amepoteza maisha yake, amepoteza maisha yule mwingine. Maana yake shetani alitumia mlango, Bwana Yesu apewe sifa, alitumia mlango wa maumivu kuwa strike wote wawili. Mmesikia wapenzi wamepigana risasi huko Mwanza, mlisikia? Ukiangalia picha zao za nyuma unaona walivyofurahiana walipokuwa pamoja, lakini ghafla huyu akamshambulia huyu na yeye akakaa muda mdogo akajishambulia. Nachotaka nikwambie, mmeshaona maono ya kuzimu. Hell is so real. Kuzimu kuna miji, Kuzimu pako kabisa, na kuzimu pana joto mno mno mno, nilipaona. Wanapofika kuzimu watu kama wale wanaonana na wanajuana na wanaliliana mno, wanaumia sana kwamba mimi nimekuwa sababu. Na nikwambie mtakatifu, ukishatoka kwenye mwili huu unakuwa all knowing, unajua yote. Yaani sasa hizi watu wako wengi wataambia bwana, hakuna mambo ya kiroho. Ukibahatika kutoka kwenye mwili sekunde moja unajua kila kitu. Kwa unajua kabisa mimi I was pranked. Bwana Yesu asifiwe. I was fooled to kill. I killed and killed myself. Alafu mwisho wake kilichokuja kuzaliwa ni kwamba wote wamejikuta kule chini wanalia na kuomboleza mno. Nachotaka nikwambie mtakatifu, be conscious of the spiritual realm because it is real. Kuwa conscious sana na ulimwengu wa roho, maana ulimwengu wa roho upo, na bahati mbaya sana ama bahati nzuri, ulimwengu wa roho ni wa siku zote. Kwa hiyo kikikutokea kibaya kwenye ulimwengu wa roho mbaya kitakuwa siku zote. Kama ukishuka kuzimuni umeshuka siku zote. Nilikuja hapa nikatoa ushuhuda wa mama ntilie aliyepelekwa kuzimu, akwenda kuishi. Alipelekwa kuzimu ili kupata nguvu ya kufanya biashara. Ilivuma sana kwenye makanisa ya Kipentekoste miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa auzi ubwabwa, alikuwa anauza ubwabwa. Wakati anauza ubwabwa wake, wa wenzake unatoka, wa kwake unachacha, anaenda kugawa barabarani. Anaenda kugawa, akaona he, mwisho wa siku nitakuja kufa njaa. Akamwambia shoga yangu, vipi? Akamwambia yeye, mimi nina sehemu naendaga, twende Selander Bridge na mayai yameharibika mawili, alafu nitakupeleka kwenye consultation, utaenda kukutana na mkubwa. Lakini yule mama alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mwombaji wa kama sisi hivi, anavunja vunja. It is a true story. Anavunja vunja vunja, kumbe anapovunja kashadondosha majeshi mengi ya kuzimu. Sasa siku ya siku, Bwana Yesu asifiwe. Umeona madhabahu zinafanya kazi kwa nguvu. Angetulia kwenye madhabahu yake, akaiuliza madhabahu yake, mbona siuzi? Maana yake ninatakiwa niachilie ibada ya namna gani? Mungu angekujibu akakwambia, unaachilia ibada, lakini kuna ibada inanena kinyume na wewe. Nikwambie mtakatifu, unapoomba toba kwa ajili ya kushikwa labda na mizimu, sio wewe uliyeabudu. Unaomba toba kujitenga na aliyeabudu. Unapojitenga, ndio Biblia inasema Ezekiel 18:20, haki yako mwenye haki inakuwa kwako na muovu aliyeingiza uovu kwenye familia inakuwa juu yako. Wengi hatujiulizi kwa nini watu wanakufa mwisho wa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka. Dhabihu nyingi za mizimu ama kuabudu kule kwa kutoa kafara ng'ombe na mbuzi, watu walikuwa wanafanya Disemba. Nimekwambia shetani anamuiga Mungu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kina Samuel, familia yao ilikuwa inatoa sadaka Disemba mpaka Disemba. Biblia inasema Hana akawa anamshonea mtoto kanzu mpya, anajua nikienda ibadani nitakaona katoto kangu, anamsalimia, ah bwana kwani yeye mtoto anaendeleaje? Anatoa sadaka alafu anatoa na kanzu. It was December, ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo leo familia yako wewe imekataa kutoa sadaka na miungu inaendelea kuua Disemba. Miungu inaendelea kuua mwisho wa mwaka. Umepata jibu? Yule mama akatoka usiku akaenda na rafiki yake, lakini alikuwa anajua anapoenda. Rafiki yake alimwambia achana na mambo ya ulokole, no, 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 no. Kila siku ulokole ulokole, hauuzi ubwabwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuita vizuri, ni ubwabwa jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anauza ubwabwa na maharage. Akachukua mayai akapiga pale Selander Bridge, na alipopiga ikatokea njia, wakajikuta wako mbele ya Lusifa. Yule mwenzake akaambiwa hongera, umekuja ku update biashara, uta update vizuri. Lakini mwenzake akaambiwa angalia hao wote waliopata vilema, angalia hao wote. It is a true story, mtu wa Mungu, maana yule ambaye alitoka kule ndo alikuja kushuhudia, ilibidi naye aokoke. Akamwambia angalia majeshi ya kuzimu, akaona mapepo mamilioni kwa mamilioni yameteketea. Akaambiwa utakachofanya huku ni kubeba mimba na kuwazaa wengi kiasi cha hicho ulichoangamiza. Yule mama hakurudi tena, hakuna kaburi lake, hakuna chochote. Watu waliomba Mbeya mpaka wakamaliza maombi yao. Ni historia kweli. Waliomba mpaka wakaamua wenyewe kunyosha mikono kusema tunamshukuru Mungu, jina la Yesu libarikiwe. Yule mama hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ilimchukua mzima mzima kwa sababu alishuka mwenyewe mzima mzima. Madhabahu ziko serious, labda wewe ndio hauko serious. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ziko serious, tukizidisha userious, hata sisi Tukiomba vitu vinatokea, tukirelax tukila ugali wiki tunaona vitu vinakwama, tukirudi kuomba vitu vinatokea. Maana yake madhabahu inataka charging system ya maisha yako. Usifunge kitambi cha chini, kaa omba, omba, funga, alafu iambie madhabahu, what do you have in store for me? Mimi najua kabisa kwamba una kitu kwa ajili yangu. Rapa shaka lamanda repo suka, yule malaika aliyekuwa assigned kwenye maisha yangu anayetakiwa kunifungulia mageti sita mbele yangu. Petro alifunguliwa mageti sita. Naomba kujua maana ya yale mageti nini? Mungu anakwambia geti la kwanza linamaanisha hivi, unafungua. Geti la pili linamaanisha hivi, unafungua. Geti la tatu unajikuta umekaa mbele yako ni kuna geti moja, anakwambia na hili nalifungua, anakwambia nenda kwenye kusudi. Huyo malaika yuko hapa ninapoongea, anakusubiri utokee. Bwana Yesu asifiwe. Anakusubiri, maana sikupanga hili somo. Roho ananiambia fundisha somo la madhabahu, ninataka nifanye nako kazi kimadhabahu. Njoo madhabahuni, kaa chini, omba, mwambie Mungu ninataka kitu kipya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ukiona madhabahu yako haikukemei, labda hiyo madhabahu haina Mungu, lakini madhabahu yenye Mungu kuna siku itakukemea, itakwambia kitu fulani hakipo sawa. Uwe ni mtumishi, uwe ni muumini, utaambiwa na Mungu badilisha 1 2 3, utabadilisha, utaendelea na Mungu. Wote anaowapenda atawarudi, basi ukawe na bidii na kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume 13:2. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, pigia mstari ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Walipokuwa wanafanya ibada, madhabahu ikaongea. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanafanya ibada, madhabahu ikaongea. Utakumbuka kwenye Biblia hiyo hiyo kuna nabii alikuwa anaitwa Agabo, aliwakuta ibadani. Alipokuta watu ibadani, akachukua mshipi wa Paulo. Kwa nini Paulo alikuwa anavaa mshipi? Paulo alikuwa ni mtu anaishi Middle East. Unajua Middle East kuna vumbi sana. Kuna muda ule mshipi wanafunika uso kwa ajili ya vumbi, ama kuna muda wanafunga kiunoni. Kwa hiyo ninapoongelea mshipi, vuta picha ya mtandio. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanavaa kama kanzu nyeupe, anafunga kiunoni mtandio mwekundu, vumbi likipiga anavaa kama hijabu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya ibada inaendelea, akaenda mtu ambaye watu hawamjui, lakini ni nabii anaitwa Agabo, akachukua mshipi wa Paulo akajifunga mikono na miguu, alafu akawaambia, jamani, mwenye huu mshipi akienda Yerusalemu atafungwa hivi. Watu wakamlilia Paulo, akamwambia usiende. Alipoenda akafungwa kweli. Maelekezo ya kifungo yalikuja baada ya ibada. Wakiwa katikati ya kuabudu, Mungu akawaambia nini kimeharibika? Mtakatifu, ukikosa kujua kila kinachoendelea kwenye maisha yako, kuna kipindi kwenye maisha mwenyewe unakuwa unasema I don't know what is going on with my life. Don't forget to worship. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua mambo yanayoendelea kwenye maisha yako, ukiona vita zimezidi, achilia ibada. Achilia ibada, unamchanganya sana shetani. Ukianza kuachilia ibada, shetani anajua michanganyo inavyozidi utazidi kutafuta majibu, na yeye anataka uzidi kuchanganyikiwa ili usiabudu. Lakini unapoendelea kukaa kwenye uwepo, ataanza kuchoka kwa sababu ya ibada. Shetani anachoshwa na ibada. Madhabahu ipo inataka kula ibada. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu inataka kula ibada. Madhabahu ya shetani inataka kula pia ibada. Ndio maana unashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nilishuhudia hapa madhabahuni na nitashuhudia mpaka ninapotoka mimi mpaka uzeeni juu ya familia moja ambayo tulikaa nayo nikiwa naishi Sinza kwa baba yangu na mama. Nikiwa naishi hapo hicho kipindi kilitokea kitu cha ajabu sana. Kuna familia watu walikuwa wanakufa kila Disemba, na wanaokufa ni watu potential. Wanakufa vile, anayefanya vile analishikilia agano la madhabahu yake ni baba yao mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba yao mzazi. Watu wanaendelea kukatika, na siku lile agano likaja kumalizika na yeye mwenyewe katika Disemba yake mwenyewe naye akaja kukatika. Sijui kama utakuwa umeelewa, lakini toka na mtu wa hivyo anakuwa mwovu sana. Alikuwa na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na watoto wengi sana. Kwa hiyo wanaondoka, hata wakiondoka watano wanabaki watoto saba, ni wengi mno. Ana watoto kama 12, kwa hiyo wanaondoka tu. Ninachotaka ujifunze ni kwamba yule mtu alikuwa na buy time ya kwake yeye. Yaani ni yeye ndio alitakiwa kufa kutokea kifo cha mtoto wa kwanza. Kwa hiyo akawa ana buy time kwa kupitia vifo vya wengine.
Nataka ujifunze hichi kitu kwa sababu kuna shule unaweza kumpeleka mtoto, lakini ile shule ina madhabahu ya kuzimu ndani. Unajuaje kwamba ile shule ina madhabahu ya kuzimu ndani ambapo anasoma mtoto wako? Kila mwaka kuna mtoto anakufa kwenye shule, sio kitu cha kawaida. Fikiria wewe ulivyokuwa unasoma, watoto walikuwa wakifa shule mpaka watu wanashangaa, mtoto anakufaje shuleni? Watoto wanakufaje? Ama hata asipofia shuleni, lakini mtoto wa primary, wa sekondari anakufaje? Haikuwa kawaida miaka ya nyuma, lakini this year tunasikia mtoto ameshambulia na kioo na mguu, amepiga mguu teke bafuni, amekufa. Alafu mwakani tunasikia shule ile ile tena katoto kamenyongwa. Ni madhabahu ya ile shule inatafuta prolonging yake kwa kupitia uhai wa mtu. Uhai wa mwanadamu umefika miaka 2000 kwa sababu ya Yesu kufa. Sio kama unaelewa. Jamani, madhabahu hii chini yake hapa kuna uhai wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili madhabahu hii isimame, kuna uhai wa binadamu anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Ili biashara yako isimame, lazima kuwe kuna kitu zaidi ya maombi kinaitwa sadaka. Ile sadaka unayoitoa inaashiria uhai wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaifunika sadaka kwa damu ya Yesu. Maana yake nimekuja leo na milioni 1 ninatoa kwa ajili ya biashara yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Biashara ile inanenewa na kile ulichokitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Umenielewa mtakatifu? God is good. Maana yake kama kwenye familia kukiwa kuna vifo vya kabla ya wakati ama kuna roho za kuwapoteza watu. Unajua kuna familia kuna watu wanapotea tu. Hafi lakini anapotea tu. Yaani hawajui ndugu yao alikwenda wapi, lakini ni mtu anapotea. Na ukitaka ujue kwenye familia kuna mtu amewekewa roho ya kupotea, ingawa bado mko naye pamoja, you people don't consider the person. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona kuna familia kuna mtu amemhesabia, yaani yupo kama hayupo, na hata nyinyi mnakia sana bwana fulani yupo kama hayupo. Na kwa sababu ya mateso anayopitia kupitia nguvu za giza, akija kuwatembelea mnajua kabisa ndugu yetu anaishi yupo kama hayupo. Akifika akikuta mkate anamaliza wote, akifika akikuta juisi lita 5 anakunywa robo tatu. Sio kupenda, ni maumivu anayopitia, na wala sio jambo la kuchekesha. Ni sababu ni kwamba amewekewa roho ya kupotea. Roho ile ya kupotea inamfanya anatangatanga sana, ana consume so much energy kwenye kutafuta, hapati. Wewe unajijua ukinywa kidogo umeshiba, kwa sababu you are always on a non schedule. Mwenzako ana maumivu, anazunguka sana. Usimshangae mtu anakuja kwako, chochote anachokikuta anakuambia ndugu yangu, ngoja niweke akiba. Akiba ile inakaa masaa 24 tu, inaenda kutoka chooni, lakini anafanya vile kwa sababu gani? Mateso. Roho ya mateso, kuzimu inaachilia mateso. Ana roho inamtesa na inayomsababisha anashindwa kutunza vitu. Mateso yanasababisha anashindwa kuwa na cha kwake, lazima akope ili aishi, lazima akope ili kuzimu inyamaze, lazima madhabahu ya Mungu inue ibada kupitia Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mateso inafia Sayuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba Mungu akakujibu kutoka Sayuni. Ninaomba Mungu akakujibu kwa jina la Yesu kutokea Sayuni. Ninaomba Mungu akaachilie baraka zilizo katika mlima Sayuni alipokuwa akiombea Yesu zije kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unanielewa mtakatifu? Unaelewa somo la madhabahu? Maana yake maisha yako na uwe makini sana ukikutana na mwenza wa maisha akakwambia tujenge madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata tu mchumba akajifanya ni prayer partner. Shida ni kwamba watu wengi tunaangalia hapa nje. Akiweza kutoa jasho na kuchonga Timberland vizuri, ratatata, ratatata. Unajua ratatata zake zimetoka mbinguni. Kuna ratatata za kuzimu. Mimi nakwambia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ratatata zinatoka kuzimu. Anakwambia let's make an altar. Tuwe na madhabahu, tununue kuna carpet fulani, na wewe ulivyo mjinga unaenda kuchukua kwenye akiba yako, unatoa hela, mnakaweka ka carpet, kuna msalaba unauzwa, mnaenda pale Soma Biblia, mnanunua kwa msalaba, mnachukua vitu mnaweka vitu ambavyo mmeweka pale vinaatamiwa na roho ndani na nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho, there's a spirit behind my altar and a spirit in my altar. Bwana Yesu apewe sifa. Behind my altar ni guardian angels, inside the altar is the Holy Spirit. Kwa hiyo roho anayekuwa nyuma ya madhabahu ni roho ya yule kijana, na hata mkiachana unaweza kutumia miaka 60 kumsahau, kwa sababu alikuja kwenye maisha yako na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni watakatifu, niangalie na macho makavu, niangalie vizuri. Kuna kijana ama kuna binti unadate naye, yeye ni madhabahu, Maana yake yeye kwenye familia ni point of contact. Mama yake anajua kabisa binti langu ni tukutu, limeshindikana, lakini hawezi kugombana naye kwa sababu anajua in as much as niko kwenye good terms na fulani, mambo yangu yako vizuri. Umeelewa watu wa namna hiyo? Kwa hiyo mama mtu ni chawi, ama mama mtu ni shirikina, ama baba mtu, na yule binti ndio point of contact. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha mambo ambayo ni ya kweli. Kuna mtu niliomba naye na sio madhabahu hii, lakini aliwahi kutamkiwa na mtu. Yeye ni wa kike na anayemtamkia ni wa kike, alimvalisha pete ya almost 2 million nadhani, na akamwambia wewe ukifanikiwa watoto wangu ndio wanafanikiwa. Umenielewa? Ambia wewe ukifanikiwa watoto wangu ndio wanafanikiwa. Maana yake stepping stone ya watoto wangu kutoboa ni wewe. Umeelewa mtakatifu? Kinachomgharimu huyo dada na Mungu namshukuru Mungu kwa maisha yake. Ni mtu kweli ameamua kutoka, ana uwezo wa kukaa kwenye toba siku 90. 90 days anaomba toba mpaka simu ashiki. Anaomba toba kwa sababu without knowing, ukijua kwamba mtu ameachilia love kwako, kumbe ameachilia altar power, ameachilia nguvu za kimadhabahu. Hayo mambo mjini yapo. Bwana Yesu asifiwe. Una date na mtu lakini the moment amekuona amejua wewe ni point ya contact katika ulimwengu wa roho. Niliwahi kukaa kwenye hii madhabahu nikafundisha kuna mtu anaitwa spirit bearer. Spirit bearer ni mtu wa namna gani? Ni mtu anampokea Roho Mtakatifu kwa urahisi zaidi. Mnaweza mkainua wote mikono juu pamoja. Lakini spirit bearer ni mtu ambaye akiipenda roho iliyopo kwenye hiyo madhabahu, wakati hata wa kuinua anaweza kushindwa hata kuinua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanapokea roho yoyote kwa urahisi zaidi, na humu mpo wengi. Unanielewa? Spirit bearer akisema ninampenda mwalimu, akimuona tu hivi anafanya, akiinua mikono kabla haijafika juu kutetemeka. Yaani yupo karibu sana na ulimwengu wa roho. Kuna mwingine mpaka umconvince, mpaka mtumishi anaruka sarakasi. Pokea mama, pokea. Ndio yule mtu anapokea. Sio mbaya, yeye ulimwengu wa roho haujafunguka kama spirit bearer. Kuna mtu anaitwa spirit bearer, akikanyaga madhabahu ya giza, humu anasikia kama humu kuna nini? Hata mtumishi akiwa karibu naye anajua kwamba huyu mtumishi ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Ukimsogelea tu, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu, nakwambia na macho makavu, kuna mtu ukitoka kuzini ukimkaribia anajua. Amina. Mume wako akitoka kuzini akipanda kwenye kitanda, kitanda chote, Bwana Yesu asifiwe, kitanda chote unakisikia tofauti, unaona kama mbingu zimeziba. Unamwangalia pale aliyelala, unamwambia basi Mungu ni wewe, utafika kwa wakati wako. Kuna sasa, bahati mbaya, kuna watu wanachitiwa miaka 20 hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini spirit bearer hata roho ya uzinzi anaidetect. Amina. Ukishika kikombe ukinywea, akienda kukishika kikombe moyo wake unatetemeka. Na bahati mbaya kama ni mke na mume, bahati mbaya na yeye mke anaweza kuanza kupata lust. Spirit of lust. Niangalie macho makavu. Nasema spirit of lust inapita kwa mke kupitia kikombe. Naongea mambo haya ni ya kweli. Inapita kupitia kikombe alichonywea kwa sababu ametoka kubusu jambazi lake kule. Huyo mtu wa namna hiyo ni spirit bearer. Akikanyaga kwenye sehemu ambapo pana nguvu za giza, panauma. Akiwa kwenye ulimwengu wa roho wa shetani, ni rahisi sana kudetect. Kidogo mbona kama kuna shida? Akifika kwenye presence ya Mungu, yeye ndo anatoa machozi matatu. Umemwona mtu anatoa machozi, anatoa huku, anagaragara, anainuka. Wakisema pokea Roho Mtakatifu, yupo kwenye mchanga. Wahudumu wanahangaika na muumini mmoja kuanzia ibada inaanza mpaka inaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ameenda amerudi. Kuna watu mtumishi hatumii nguvu, akisogea tu hivi akisema receive, wamepokea. Huyo ndo anaitwa spirit bearer. Ni kitu kizuri, lakini huyo huyo ndo anatumikaga kama madhabahu. Umeelewa maana ya spirit bearer? Umeelewa takatifu? Unanielewa kabisa? Kuna mtu anaitwa spirit bearer. Huyo spirit bearer akionekana na ulimwengu wa roho wa giza kwamba huyu ni mtu ambaye ulimwengu unaweza ukamtumia kwa nguvu, maana yake pesa yangu inaweza ikapita kwake kupitia kuwa naye kimahusiano. Atakuja kwa gia yoyote. Kama umeokoka naye ataenda kwa mpiga dili mwenzake. Kuna madhabahu tatu duniani. Kuna madhabahu ya Mungu, kuna madhabahu za wapiga dili na kuna madhabahu za shetani. Kwa hiyo anaweza kwenda madhabahu ya rafiki yake tu ambaye ni mpiga dili. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi cha nyuma sana nikiwa bado sina kanisa, kuna ibada tulialikwa Na naongea ukweli hapa madhabahuni, mimi tuliambiwa TB Joshua alikuja kwenye ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. It is not so biological. Ndio maana kuna wadada wanajiamini, wana madhabahu. Anasema akishampata mkaka, huyo kaka anakuwa na nguvu kwake tu. Akirudi nyumbani huko kwa mume, akirudi kwa mke nyumbani, nguvu hazipo, nguvu zinakuwepo huku. Umekutana na mdada katoka Kongo, kajizatiti, katoka Lubumbashi. Bwana Yesu apewe sifa. Wamemzindika vizuri, wanamwambia utakayempata hakikisha anaendesha gari la any car ambayo ina engine ya V8. Ukimpata tujulishe. Akikupata anamwambia bwana, ndio tumemkuta na SUV V8. Okay, good. Basi hatafanya kazi kwingine. Ndio hivyo, ambao mnazurura mjue. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Hakuna sehemu salama kama kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu hatutazishindwa hizi vita kwa kulia, alafu tutasubmit, tutasimama, alafu tutavunja madhabahu ya kule. Ikibidi mtu kufa kule, tutatamka yeyote anayesimamia madhabahu ya mateso, anayetesa ndoa yangu, mimi namdondosha kule kwa jina la Yesu. Ninavunja ile madhabahu, repepepepe rapashika, katika jina la Yesu ninavunja ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanandoa wanapitia vita, shida sio wao, shida ni madhabahu ya upande mmoja. Kuna madhabahu kule inatamka, wakikaa wakitulia, hii madhabahu itavunjika. Maana nimeshaona mume ana element za kutaka kumfuata mke kwenye ibada, wanataka wapatane, waombe pamoja, sisi tutabaki na nani? Kuhani wetu ni fulani, na kuhani huyu akifa, mtoto wa fulani ndo atakuwa kuhani. Raka shaka na masikini bokoya. Ukishaanza hivyo tu kuomba, mkishaanza kuamka pamoja, ghafla vita zinainuka, vita zinainuka. Tukikuuliza hivi, upo kwenye mahusiano ama unasema sipo kwenye mahusiano wala sipo single, nipo tu da. Ukiona unachanganyikiwa, hata we mwenyewe hujui kama upo single ama married, unajua kabisa relationship yako status ni hii, hujui kabisa kwamba vita yako it is more of spiritual. Madhabahu ndizo zinazohusika na kuwachanganya watu, ama madhabahu ndizo zinahusika na kuwapa watu majibu. Ukiachilia ibada kama siku ya leo, ukiabudu sana wakati wa maombi, ukiabudu sana, kuna mtu atakaa kule kwenye kiti chake atapata jibu, kumbe ama labda hichi chote ninachokihubiri ndio majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamka kwa jina la Yesu nikiwa nimesimama hapa Yesu aliponiitia, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, vita yoyote ya madhabahu yoyote unayopigana nayo, iwe ya upande ulipooa, upande ulipoolewa, iwe ya upande wote, ninatamka utaishinda kimadhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Mungu itainuka popote pale, itakushindia kwa jina la Yesu. Itaanzia Yada, itatokea kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, utaishinda kwa jina la Yesu. Haujawahi kuona mtu amekaa tu, mtumishi wa Mungu akampigia, huyo mtumishi ni rafiki yako wa zamani, akakupigia akakwambia, mama fulani tuombe. Anapokuambia vile tuombe, sio madhabahu unayosali, ni mtumishi wa madhabahu nyingine. Madhabahu za Mungu zinashirikiana. Kuna mtumishi kule kaambiwa, hebu amka muombee fulani, amka muombee. Anakupigia huo muda, na huo muda unajikuta kweli una tatizo, kuna kitu kweli hakipo sawa. Unaambia mtumishi, siwezi kujieleza, wewe omba tu, mimi na uchungu. Rapa shakarama reposika rapa papa papa. Akikata unamtafuta pasta wako apatikane. Ni kwa sababu madhabahu za Mungu zimeamua kushirikiana zikuinue, na madhabahu zitahakikisha zinatengeneza kronos nyingi nyingi ufikie kairos moja. Ninatamka kairos kwa jina la Yesu. Receive your kairos moment in Jesus name. Wengine kairos yao itapitia kwenye simu. Simu tu itapiga, itaambia okay, tutumie CV huku, alafu usimwambie mtu yote, kila tunayoyaongea usimwambie mtu. Utamwambia sawa, atakwambia sawa. Siku nitakayokuita hakikisha unajieleza hivi hivi hivi, unamwambia sawa, usinirekodi sawa, usifanye hivi sawa, na hapo kairos yako imetokea. Ninatamka kairos kwa jina la Yesu. Kairos moment, moment ambayo imebeba kuinuka kwako katika jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Tunapoomba tutaomba madhabahu ya Mungu itutetee ndani na nje, itutetee nyikani, itutetee shambani, itutetee mjini. Na pia katika maombi haya tutakuwa na toba, tutamwambia Mungu kama kuna mtu tumewahi kujiunga naye kimwili ambaye ni madhabahu, tunajitenga naye kwa jina la Yesu. Kama mahusiano yetu yameingiliwa na madhabahu, tunaivunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Kuna mtu uko hapa na umepewa jukumu la kuvunja madhabahu ya upande ulikozaa naye. Umepewa kuvunja madhabahu ya upande ambapo umeolewa. Umepewa jukumu la kuvunja madhabahu ya mtu ambaye unatarajiwa kuolewa naye ama kumuoa. Mungu amekuita sasa hizi, unatakiwa uiangamize ile madhabahu.
Roho Mtakatifu anaongea na Yeremia, anamwambia nimekuleta kubomoa, nimekuleta kuvunja, lakini nimekuita pia kujenga. Simama pale ulipo. Nitasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Wakati praise wanaimba, hakikisha unaabudu. Abudu mtu wa Mungu, angamiza madhabahu, tujenge madhabahu mengine. Lakini hayaoni. Majibu yamemzunguka. Robo shaka ramanda rabakukosikilina mashaka. Leo ni siku ya matengenezo, ni siku Mungu anataka kutengeneza. Kuna kijana umekuja kwenye ibada, kuna roho zinakusemeshaga kwamba hutokujaga kufanikiwa na utakuwa maskini mpaka mwisho wa maisha. Alafu kuna mwingine anaambiwa, sauti inamwambia hutoolewa mpaka utakapokufa. Kuna mwingine amesikia anaambiwa yeye ni malkia. Rapakosaka ramanda rapashiki. Wewe sio malkia wa kuzimu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, na ninapotamka saa hizi kuna moto utashuka katikati ya utosi wako. Kuna moto wa Yesu utashuka juu ya utosi wako katika jina la Yesu. Kuna moto umeshuka juu yako na unavunja nguvu za mizimu.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Nasikia roho za nyumbani kwa mtu zinasema kwao hakutainuka tajiri kama yeye, na alitakiwa kuinuka hivyo kabla ya miaka 35. Kwa hiyo tukamtoa. Kuna mtu alishaendaga kazini hapa, shetani akamtoa kwa sababu before 35 unatakiwa ama ulitakiwa kuwa mtu mkuu sana. Kwa hiyo shetani anashindana na ule ukuu, lakini Mungu ananiambia kwenye ibada hii, fungua moyo wako. Kuna kitu kinaachiwa ndani ya moyo wako na kinasambaratisha madhabahu ya mizimu. Ni mizimu ndio inapita na wewe, na inaposambaratishwa,
Yesu anaposhuka utainuka na utatajirika.
Yes. Kuna operation inatembea. Fungua moyo. Yes. Ninaona kama mwali wa moto unatoka mbinguni, una strike kwenye familia ya mtu. Unapiga, unaua. Kuna kiumbe cha ajabu kimejifunga funga hivyo, kinashambuliwa na Roho Mtakatifu, na utainuka. You will be rich. You will be powerful. You must be powerful. You must be powerful. Mzimu umefanikiwa kuua watu kwenye familia, lakini kwako umeshindwa. Mzimu wa familia yenu ulikuwa unatolewa sadaka Disemba ama Januari. Hata ndugu ya mtu, nasikia kuna ndugu ya mtu alikufa karibia mwisho wa mwaka, kwa sababu kwenye familia walikuwa wanatoa sadaka mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo watu wakafa, ndugu yako akaondoka kwenye nafasi ya kiume.
Yes.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ile roho inayoua kwenye familia imeua. Kuna roho imeshika zindiko, imemshika mmoja, amekuwa kichaa kwenye hiyo familia, na Yesu ananiambia anashuka leo kwenye hiyo hiyo familia kutakasa. Naona hapa madhabahuni kuna pazia limefunuka, alafu ninaona kapu na ninaambiwa lile kapu ndani limebeba good news. Kuna mtu amekuwa na vita kwenye macho hizi siku 5, vita kwenye macho ni robo shanda rabakoya siki rapakoya saka rapashaka choka ulioshika ya macho. Bado nasikia upande wangu kunaambiwa huku kushoto kwangu naambiwa mtu samehe. Kuna mtu anaambiwa, Yesu ananiambia mwambie asamehe, mwambie tu asamehe, aseme kwa mdomo wake, amtaje jina, amtaje jina. Ni kuzimu ndio inamtumia huyo mtu kukutoa kwenye mstari kila mara, kila wakati. Tamka jina lake, sema Mungu ninamsamehe, Mungu ninamsamehe, kwa sababu najua si yeye anayenifanyia hivi, ila ni roho ya kuzimu ambayo kazi yake ni kuinua mateso kwa wanadamu. Kwa hiyo inataka kunitesa nisifikie malengo. And go beyond what you see with your physical eyes. Go beyond what you see in the realm of the physical. Go and see the spirit behind these traumas. Yes. Yes.
Mtakatifu, ninamfungua sasa. Fumba macho, acha mikono wazi. Bwana Yesu, ninatuma malaika wako huyu aliyesimama nyuma yangu aende kwa huyo kijana hapo kwenye kiti, aende kwa huyo binti ambaye anatakiwa kufanya biashara na itoke sana, aende kwake sasa, asambaratishe hiyo roho iliyoshika utajiri wake baharini, utajiri ulioshikwa kuzimu na mizimu, utajiri ulioshikwa kwenye madhabahu za familia, utajiri ulioshikwa katika madhabahu. Wakati nafundisha, wakati ninaongea, ninaomba huo utajiri uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na ile roho inayozuia matoleo ya sadaka, watu wajikute wanajuta kutoa sadaka, ninaibatilisha na kuiangamiza sasa hivi katika jina la Yesu. Toka. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Napofundisha kumbuka kuendelea kusema asante Yesu, ama Yesu nisamehe, nitakase. Tamka maneno nikiwa naongea, tamka maneno. Nazisikia mbingu zimefunguka na Mungu anataka kuhudumia watu wake leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Geukia wa kulia na kushoto, mwambie hongera kwa kufika ibadani. Mwambie hongera kwa kufika ibadani. Mwangalie mwingine, mwambie hongera kwa kufika mbele za Mungu. Biblia inasema wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Umekuja hapa kuongezewa nguvu. Amina. Umekuja hapa kuongezewa nguvu. Umekuja hapa kufutwa machozi, sio kulizwa. Kwa hiyo kaa, alafu kipokee cha kwako ambacho kipo kwa ajili ya kukufuta machozi. Unamtumikia Mungu kwa uaminifu, ni siku yako ya kufutwa machozi. Mungu atayafuta machozi ya hasara. Nisaidie aponya. Yeye shika mic. Hapa wakati unafungua Biblia yako
Mungu
yes.
atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Simama kidogo. Hapana, sio wewe nasema.
Mungu
Jeni simama. Jeni, I mean simama kuimba. Nisikilize mtakatifu. Kulia ni therapy. Bwana Yesu apewe sifa. Kulia ni kuondoa vitu moyoni. Ndio maana unaona mtu akiaccumulate uchungu muda mrefu, akiwa analia, kuna namna ni kama unataka kuongea, ile hali ya kufanya vile ni kama unataka kububble out words ambazo haziwezi kutoka na ndio zinatoka vile. Umenisikia mtakatifu? Wakati huu mwimbo watafuta machozi unaimbwa, sijui kuna kilio cha nini kwenye moyo wa nani, lakini nasikia Roho ananiambia mwambie aliye, cry it out, cry it out, iondoe hiyo na usisimame. Unaweza kuinama hapo ulipo. Just cry it out. You are a man, you are a woman, just cry that pain out. Cry the pain out. Tumekuwa ni watu ambao tunajikaza na tunasema kujikaza kuto kulia ndio wanaume, lakini niwaambie wanaume wengi wanalia, wanakufa vijana, wanakufa wadogo kwa sababu ya kutunza mambo mengi. Wanaume sio watu wa kuongea ongea wakiumizwa, wanatunza mambo. Unashangaa wanaume wengi wanakufa, wamama wanabaki hai. Ni kwa sababu wamama kitu kikiuma moyoni wanalia. Sikufundishi hivi kukuchochea kulia, na kufundisha kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia kuna kikombe kimeshushwa hapa saa hizi nakiona kwa ajili ya kupokea chozi la kila mtu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada, na kila ambacho kinauma moyoni mwako utakiacha hapo kwenye hicho kikombe. Imba geni, achilia hiyo pain, achilia hiyo pain ambayo usikii kutoa chozi. Wewe tamka tu, mwambie Yesu namsamehe, nafanyiwa hivi na mwenzangu, samehe.
atayafuta machozi ya hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu Ya hasara.
Tangaza ama anatuexpose katika level mpya. Sasa tunapomaliza masomo, tunapomaliza mwaka wa tatu, tunarudia tena somo la madhabahu. Kwa sababu gani? Watu wanatakiwa kupandishwa nafasi, watu wanatakiwa kupandishwa ngazi. Kwa hiyo hivi vinavyokuja vinahitaji tena intimacy ya tofauti na madhabahu yao. Vinahitaji watu ambao hawatamuuliza mtumishi. Mimi nashangaa watu wanauliza mtumishi, naweza kwenda kanisani kuomba? Jamani, kanisa ni la watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha tu umetoa taarifa labda kwa mzee wa kanisa, umetoa taarifa kwa shemasi, umetoa taarifa kwa mlinzi, wanajua kwamba uko hapa, mlinzi atatuambia. Utakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, unatengeneza intimacy wewe na madhabahu. Unatengeneza intimacy kati yako wewe na Mungu wa ile madhabahu. Haijalishi unavyovipitia, eti kwamba kuna miungu inapigana na wewe, kwa hiyo usiabudu. Kumbuka kuna mtu alikuwa anaishi makaburini, lakini alipomwona Yesu hakuacha kwenda kumsujudia. Biblia inasema alipomwona Yesu akapiga mbio, alafu alipofika kwake akasujudu. Aliposujudu alikuwa bado kichaa. Hata katika ukichaa moyo wake haukuzuiwa kuabudu. Aliposujudu mbele ya Yesu, Yesu akaanza pale pale huduma. Ministration ikaanza baada ya kuabudu. Umeelewa? Ministration ikaanza. Yesu aliadminister nini? Aliadminister the ministry of deliverance. Akaiuliza yale mapepo, nyinyi ni kina nani? Wakajitambulisha, sisi ni legion. Kumbuka yule mtu alikuwa ana shida mpaka anafungwa na kamba, anazikata, anafungwa na pingu, anazikata, lakini moyo wake haukuzuiwa ibada. Your condition does not stop worship, but worship stops your condition. Rabasikiramanda uroboshakaramandorobosika. Mtakatifu, ibada ndio inayozuia condition unayopitia. Condition yako ikizuia ibada, bado ibada yako haina kina. Ibada yako ikiwa na kina, hata katika kuumia. Kumbuka Stefano alikuwa katika kupigwa mawe. Niliposema Stefano alikuwa anapigwa mawe, nimeziona mbingu zimefunguka tena, na nasikia kuna kitu kwa ajili ya mtu. Nasikia mbingu zimefunguka, afu naona kuna nuru nyeupe imeangaza mahali hapa. Ni ibada ya tofauti sana sana. Kuna mtu Mungu anamtafuta. Nasikia hicho kitu, kuna mtu Mungu anamtafuta kuanzia mwanzo wa ibada. Kuna mtu Mungu anakutafuta, ananiambia endelea kutengeneza moyo wako kwenye hicho kiti. Mwambie Mungu, ninaondoa kila distraction mbele zangu. Rabasaka robo shaka ramanda. Mungu akukuita hiyo na kubwa bure. Mungu akukuita hiyo huduma kubwa bure. Mungu akukuitia hicho kitu kikubwa bure. Hebu shangaa sasa hizi kuna watu ambao hatukuwategemea wanaokoka, wameanza kuokoka. Kuna watu ambao hawakutegemewa watamtumikia Mungu, leo unawasikia. Nimeshangaa na mimi naangalia baadhi ya interview, anasema sasa hizi Mungu ananiambia nimtumikie. Ukisikia hivyo ujue mwisho umekaribia. Mungu anasema nitawafanya wa kwangu wasiokuwa wa kwangu. Usije wewe uliye wa Mungu ukarudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Usije wewe ambaye Mungu alikuordain mapema ukaingiwa na ulimbukeni wa dhambi ambazo uliziacha kwa kitambo kirefu, ukaanza kuzifanya kwa kujiibia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anataka kukutumia. Stefano mtumishi wa Mungu alikuwa katika maumivu, anapigwa mawe. Lakini wakati anapigwa mawe, Biblia inasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaangalia mbinguni, akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Alipomwona Yesu, alipotamka, wana wa Israeli walichukulia lile neno kama kufuru, kwa sababu Stefano alikuwa ni mwanadamu wa kawaida. Hawakutegemea atamuona Yesu, hawakutegemea atamuona Mungu. Kwa sheria za Waisraeli kutamka mambo ya Mungu pasipo sababu, maana Biblia ilisema, Torati ilisema usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Sasa Stefano yupo katika kuwa accused, yupo katika kipindi cha persecution, lakini pale pale anataja jina la Mungu. Wana wa Israeli wakachukulia amelitaja bure, wakamstone na kumstone. Wakati wanamshambulia hakuongea maneno magumu, hakuongea laana, akasema Mungu wasamehe kwa sababu hawajui walifanyalo, na mikononi mwangu najikabidhi. Akajikabidhi, akaondoka. Unaweza ukawa kwenye pain, lakini pain haitazuia praise yako. Unaweza ukawa kwenye pain, lakini ukiwa connected na madhabahu utaabudu popote ulipo. Utaabudu kwa kina, utaabudu katika roho, utaabudu katika kweli. Kuabudu watakatifu, kuna kipindi ibada ikikukuta na maumivu ndio unaabudu kweli kweli. Sikwambii hivi kukutengenezea mazingira uende ukaumie. Nasema hivi, kuna kipindi cha maumivu, moyo wako ndio unaachilia ibada kweli kweli. And sometimes sisi ni wale ambao tunajiexpress wakati wa maumivu. Wakati tumeumia, wakati tunapita kwenye kipindi kigumu.
Yule anayepita katika kipindi kigumu ndio sisi kweli kweli, kwa sababu katika kipindi kigumu kinachopop out ni kile ambacho kimezama ama kipo kwenye kina cha moyo wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maneno unayoyatamka ukiwa na maumivu. God is good all the times. Sijui kama naongea na mtu jamani. Kuna mtu ananielewa? Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 nitaielezea, alafu ndipo nitaisoma. Kama Adamu katika Edeni, ndivyo mwanadamu anavyokusudiwa kuwa na mbele za Mungu wakati wa ibada. Kama Adamu alivyokuwa katika bustani ya Edeni. Kumbuka Adamu kwenye bustani ya Edeni hakuwekwa kupalilia peke yake, aliwekwa kuabudu. Kwa hiyo Adamu katika bustani ya Edeni alikuwa ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema Adamu katika bustani ya Edeni alikuwa ibadani. Lakini jaribu la Adamu, ninaomba nisikike vizuri jamani. Jaribu la Adamu katika bustani ya Edeni ni mke aliyepewa na Mungu, sio aliyepewa na shetani. Na ndio maana mwanamke alipomdondosha akarudi mbele za Mungu akamwambia Mungu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Natamani kuongea na wanandoa mnielewe hivi. Kitendo kwamba mwenzako uliye naye kwenye ndoa anakosea na ameanza saa hizi kuonekana kama sio kabisa kusudi la Mungu, haimaanishi ya kuletwa na Mungu. Eva hakuletwa na shetani, Eva aliingiwa na shetani. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu sahihi akaingiwa na shetani, haimaanishi aliletwa toka mwanzo na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Adam katika bustani ya Edeni alikuwa ibadani, na wakati ibada inaendelea, shetani alitumia a weak vessel. Alipotumia weak vessel, alikuwa anatafuta ibada, alikuwa anatafuta kumtoa Adam katika presence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno Eden mpaka leo halijapata Kiingereza chake sahihi, maana ni mkusanyiko wa maneno kama matano. It is a spot where the presence meet human. Bwana Yesu asifiwe. Where God meets people. Kwa hiyo haina neno la kipekee yake linalosimama. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inaita Edeni, Biblia ya Kiebrania inaita Eden. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nikwambie, Adamu alipokuwa ibadani kwenye bustani ya Eden, Mungu alikuwa anashuka jioni. Biblia inasema ilikuwa wakati wa jua kupunga, alikuwa anashuka jioni. Adamu alipomkosea Mungu, nini kiliendelea? Kwa ambao mnasoma Biblia utakuja kugundua kuna sadaka inaitwa sadaka ya kuteketezwa inayotolewa jioni. Bwana Yesu asifiwe. Elia wakati anashusha moto alitoa sadaka wakati wa jua kupunga. Maana yake Mungu akabaki na kanuni yake ile ile ya kiibada ya kupokea sadaka wakati wa jioni, kama ambavyo alikuwa anashuka kwa Adamu wakati wa jioni. Sadaka ya Adamu ilikuwa ni utii. Adamu hakumtolea Mungu sadaka nyingine isipokuwa utii. Mungu alimwambia nenda kawape wanyama majina. Alipotii jioni, Mungu alikuwa anamtembelea. Na jioni moja alipokuja akamkuta Adamu with a strange look. Akamwambia, mbona kama ibada umeacha? Mbona kama vazi la ibada limekuvuka? Akamwambia ndio, nimetoka kwenye nafasi. Mungu alimuuliza uko wapi? Based na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka kabisa. Mwanzo 3:8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mungu alikuwa ameshukia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwenye maisha yako ukivifanya unaanza kuhisi kukaa mbali na uwepo wa Mungu, ujue hivyo vitu vimekuja kutafuta ibada. Madhabahu inafanya kazi kama taasisi zingine ambazo unaziona zinafanya kazi. Kuna wahasibu, kuna maechara, kuna maafisa mbalimbali. Ndivyo madhabahu inavyofanya kazi. Katika madhabahu kuna afisa anakuwa assigned kwa ajili ya mtu ambaye anatafuta kazi kwenye hiyo madhabahu. Kwenye madhabahu kuna malaika anakuwa assigned kwa ajili ya mtu ambaye amekuja mbele za Mungu kuabudu, lakini wakati sahihi utakapofika anahitaji kuolewa, kuoa. Kwenye madhabahu kuna malaika anahusika na department ya kukutetea, ya kukuhami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita katika matatizo, labda vita za kiroho zimekutokea, mapepo yameanza kukusumbua, madhabahu inahusika. Unaposikia wakati wa maombezi pepo zinalipuka, madhabahu inakuwa imeachilia malaika wa vita kupigania mtu.
Unaposikia tunaomba na mtu anapata kazi, madhabahu inakuwa imeachilia malaika kama HR officer, yani kuachilia kazi ya yule mtu, na hiyo kazi ikishaachiliwa kwenye ulimwengu wa mwili, yaani wa roho, ulimwengu wa mwili unasubiria kanuni sahihi. Kanuni sahihi zikiwa met, yule mtu anapata ile kazi. Natamka kwa jina la Yesu, kila malaika anayehusika na assignment yako akakupe leo kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa kupitia ibada hii, maana mwisho wa ibada tutaabudu tu, nitaombea lakini tutaabudu. Ninaomba wakati unaabudu, ambaye anatakiwa kupewa kazi aletewe mkononi kwa jina la Yesu. Anayetakiwa kuletewa defense aletewe defense yake. Malaika akaje katikati ya kuabudu, pepo akali, nguvu za Mungu zinashuka na unasikia kuna pepo ameondoka, anaondoka based na kitu kilichoachiliwa. Maana yake ninapoongea, nyuma yangu amesimama malaika, mbele yangu amesimama malaika. Na wakati ninafundisha, kile ambacho ni cha mtu fulani wanamrushia, kile ambacho ni cha mtu fulani wanamrushia. Unaposikia samehe madhabahuni, wakati ninaongelea msamaha, kuna mtu moyoni unasikia kama kulipuka upige kelele, alafu ghafla kuna nguvu inakuvaa, unakuwa ndani ya control. Ninapoendelea kuongelea msamaha, unasikia uzito, mzigo, mzigo, mzigo. Huo mzigo unaosikia ni madhabahu inatengeneza conviction, conviction inatengeneza confession.